Ikiwa Charity Vision Tanzania wapo jijini Dar es Salaam kwa lengo la kutoa msaada kwa taasisi pamoja na vituo vya afya kwa kuwakabidhi vifaa tiba na dawa. Baada ya Bilali Muslim Foundation kupata msaada wa Charity Vision Tanzania, walifika hospitali ya taifa Muhimbili kupitia kitengo cha MUHAS na kutoa msaada wa vifaa tiba na dawa wenye thamani ya zaidi ya milioni 14 za Kitanzania. Msaada huu wenye lengo la kutoa tiba kwa wagonjwa wa mtoto wa jicho inakadiriwa kutoa tiba kwa wagonjwa 500 wenye kusumbuliwa na mtoto wa jicho. Taasisi ya Charity Vision Tanzania ilifika hospitalini hapo wakiwa na vifaa tiba na dawa na kwenda moja kwa moja mpaka kitengo cha MUHAS kwa ajili ya kukabidhi msaada huo. Dr. John ni daktari wa kitengo hicho cha MUHAS katika hospitali ya taifa Muhimbili ambaye alipokea ugeni wa Charity Vision Tanzania katika hospitali hiyo, ambapo amesema kupitia vifaa tiba hivyo itasaidia kutoa tiba na dawa kwa wagonjwa na pia kutoa mafunzo kwa kitengo cha MUHAS.
Vitu hivi vimelenga eneo hilo. Watu waweze kupata huduma. Huwezi ukafanya operation bila kuwa na vifaa hivi. Hivi vifaa ndio vinawezesha kufanya operation ya mtoto wa jicho. Kama nilivyokuambia, hizo ni huduma za wananchi, lakini tunahitaji kufundisha. Sasa wanafunzi wanajifunza kwa kuona. Wasipoona unafanya kazi hawawezi wakawa madaktari. Kesho wakatufanyia sisi tukiwa na mtoto wa jicho. Kumbe basi wakati tunahudumia watu wengine, tunaandaa watu wengine ambao watakuja kutufanyia hata sisi tutakapopata mtoto wa jicho. Kwa hiyo kwa ujumla vifaa hivi vimelenga zaidi matibabu ya mtoto wa jicho, lakini tumesema matatizo ya macho ni mengi.
Naye mkurugenzi wa Charity Vision Tanzania Bwana Baptist J Mutesasira amesema kuwa vifaa tiba hivyo walivyokabidhi MUHAS vitasaidia katika kufanya upasuaji wa mtoto wa jicho.
Tumeanza kutimiza ahadi yetu kama tulivyosema tangia siku ya kwanza, na tutaendelea kutoa support ya vifaa tiba kwa ajili ya wanafunzi wenu ambao tuliambiwa kwamba mna trainings ambazo ni msingi wa eye care, lakini pia kuna wagonjwa wengine ambao wanakuwa wanahitaji huduma.
Kabisa. Ni siku nyingine ikiwa bado tupo jijini Dar es Salaam, kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam kwa lengo moja tu la Charity Vision Tanzania, ambapo kuja kutoa msaada katika hospitali Muhimbili kitengo cha wagonjwa wa macho, ambapo umeona consumers maboksi ambayo yametolewa kwa ajili ya vifaa tiba vyenye zaidi ya thamani ya milioni 14 za Kitanzania. Lengo moja tu ni kwa ajili ya kutoa msaada kwa ajili ya wagonjwa wa macho, hususani mtoto wa jicho. Naamini umemwona mkurugenzi wa Charity Vision Tanzania pamoja na Dr. John wakizungumza kwa pamoja. Huu ni mwendelezo tu wa kila siku, tupo Dar es Salaam tukiendelea kutoa msaada katika kile ambacho Charity Vision Tanzania wamekipanga kwa mwaka 2018. Naitwa Selemani Juma Mdimu. Endelea kusubscribe Dodoma TV kila siku kupata update mbalimbali za Charity Vision Tanzania.